Idara ya afya kaunti ya Isiolo ikishirikiana na mashirika yasiyo ya serikali imeanzisha kampeni ya kupunguza mimba za utotoni ambazo kiwango chake kimefikia asilimia 17 katika kaunti hiyo. Kampeni hiyo inayoendelezwa kupitia mchezo ama michezo ya kandanda imewaleta pamoja mamia ya vijana waliobalehe wanaopata fursa ya kuelimishwa kuhusu afya ya uzazi. Kulingana na waandalizi, kampeni hiyo imetumia mchezo wa kandanda kwa vile huwavutia sana vijana.
We have a tournament, peace tournament, where we bring together the different community who lives in Burat area. Why Burat? Burat is because this area is the majorly and the area of and conflict where different community lives. That is Turkana and Somali mainly. So now that at least we have 4 groups from this area who are boys groups, so we try to say how can we maintain them to be in the groups and how can we even mentor them in their groups.
Tumeweza kufundisha mambo ya reproductive health kama vijana, FGM, mambo ya gender based violence, mambo ya early marriages, tumeweza kufunzwa yote. Mbeleni tulikuwa tunapata kwa mashule peke yake, lakini saa hizi tunashukuru Mungu pia tumeweza kufunzwa na Mercy Corps na MDP.